Asante. Habari za jioni. Yani kama ambavyo mkuu wetu wa idara ya habari amesema ni kwamba tumejaribu kutafuta kila njia ya kurudisha morali kwa wachezaji. Unajua baada ya kushapoteza na kelele za washabiki na wapenzi walikuwa wanaanza kukata tamaa. Lakini jana tuliongea nao, tuko jirani nao kwamba msikate tamaa, ni sehemu ya mchezo, na tukaambia bwana, sasa hivi licha ya haya ambayo tunawatimizia, basi kila pointi tatu mdhamini GSM anasema atawaona. Kwa hiyo ataona kwa kiasi gani? Basi nimemkaribisha Injinia Saidi hapa aeleze, alafu zoezi likamilike. Asante.
Nakushukuru mwenyekiti. Habari za jioni. Sisi kama GSM ni sehemu ya familia ya Yanga, na matokeo yoyote yakiwa mazuri ni sehemu ya furaha, na yakiwa mabaya pia ni sehemu ya masikitiko. Ni sehemu ya Yanga kama ninavyosema, na tumekuja hapa kuhakikisha timu inafanya vizuri. Na matokeo ya mechi mbili za kwanza, nafikiri washabiki wa Yanga na wapenzi hawajafurahishwa, lakini tukasema hapana, zaidi ya ile obligation tuliokuwa nayo kama wadhamini, lakini kuna ziada ambayo tunatakiwa tuifanye. Na leo point tatu za kwanza tumeziahidi kwa shilingi milioni 10. Na nikiwa hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikabidhi milioni 10 kwa captain, na kuanzia hapo utaratibu wa kununua point tatu utakuwa unaendelea. Itategemeana na uzito tu wa mechi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Captain. Nashukuru sana. Asante.
Kwa jina la kulingana yeye. Ongea na noti zinaonekana. Ni mwagi hapo.
Akae kidogo ongee.
Ongea.
Akae kidogo ongee, akae.
Anaongea.
Haya.
Anahakikisha bwana.
Ah, sana.
Tunazeeka mzigo uonekane. Eh? Ankali.
Sogezee mic.
Sawa Juma, zungumza kwa niaba ya wachezaji wenzako kwa namna ambavyo motisha mpya imeanza.
Okay. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa leo kwa kuweza kutupatia pointi 3. Vile vile tunamshukuru mdhamini wetu GSM pamoja na ufundi na pamoja na benchi la ufundi pamoja na uongozi wetu wa Yanga kwa kuweza kuweka hii hamasa. Nikiwa kama kapteni msaidizi na mwakilishi wa wachezaji wenzangu kwamba tunashukuru sana kwa hii hamasa, na sisi tunapenda kumwahidi kwamba hatutomwangusha. Naamini kabisa mechi zote zinazofuata sisi kama wachezaji tunatambua umuhimu wetu, tunahitaji pointi 3 kwa sababu Yanga unajua ni timu kubwa. Yanga brand ishazoea Yanga kila mwaka, basi kukosa kombe msimu huu, msimu unaokuja wanachukua kombe. Mimi na imani msimu huu hata kama tumeanza vibaya, na imani msimu huu tutafanya vizuri na kombe tutalitetea msimu huu.
Asanteni jamani.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.